Hiyo barabara ikae sawa sawa. Alafu juzi nilikuwa na mkutano na Karinda huyu sasa nilikuwa na mkutano na Karinda pamoja na huyu muungwana Karemba, si ndio? Wakaniambia kuna barabara ingine mnataka inatoka Kevote kwenda Kivwe, alafu iteremke chini iende mpaka Manyatta. Na waliniambia ati nyinyi ndio mmewatuma. Mliwatuma ama kunipanga wananipanga hawa watu? Mliwatuma hiyo barabara ya Kevote kwenda Kivwe, alafu wapi? Mpaka Kithemo. Hiyo barabara iendelee namna hiyo. Bas, hiyo sijaweka kwa budget, nitaweka kwa budget inayofuata ndio nikuje niwajengee. Tumekubaliana ndugu zangu watu wa hapa Embu, watu wa Runyenjes, tumekubaliana. Mnasema tushirikiane, tufanye kazi. Muliniambia mambo mengine matatu lazima nitaje. Muliniambia nipange masomo ya watoto wetu iwe sawa sawa. Ni kweli ama si kweli? Na kwa hiyo mpango ya masomo ya watoto wetu, kwanza nimeajiri walimu 76,000 wapya kusaidia kusomesha watoto wetu. Na nimeweka funding model ambayo inaongeza pesa kwa mauniversities zetu, tuhakikishe ya kwamba hakuna mtoto wa Kenya anabaki nyuma. Tumekubaliana jameni? Kitu ingine mliniambia niende nifukuze wakora na cartels kwa mambo ya kilimo ya kahawa, si ndio? Kuna watu walikuwa wamehangaika huko na kufanya ukora mambo ya kahawa, na kahawa ilikuwa imefika bei shilingi 50, shilingi 60, shilingi 70 kwa sababu ya ukora na mambo ambao watu wamejipanga huko. Sasa mimi nataka niwatangazie watu wa Embu. Mimi najua nyinyi ni watu wa bidii sana kwa kilimo ya kahawa. Na mimi nataka niwapongeze kwa zile kampuni na factory ambao wanalipa wakulima sawasawa, nyingi ziko hapa Embu County. Ile bei ya shilingi 70 sasa imefika 100, ingine 110, ingine 140, kwa sababu tumesema tuweke msimamo ya sawasawa na usimamizi wa sawasawa na tufukuze cartels, ndio hiyo kilimo ya kahawa iingize pesa kwa mifuko ya wakulima. Tuko pamoja Embu? Tuko pamoja? Mnasema tushirikiane, tufanye hiyo kazi. Na ndio mimi nataka niwashukuru tena. Mumenipatia huyu kijana kutoka huku kwenu anaitwa Profesa Kithure Kindiki huyu. Huyu Profesa Kindiki anatosha ama hatoshi? Huyu profesa anatosha ama hatoshi? Na tumekubaliana na Profesa Kindiki ya kwamba sisi tutasimama pamoja tuunganishe taifa letu la Kenya, kwa sababu Mungu anajua ni kwa sababu gani tuko na jamii nyingi taifa letu la Kenya, na Mungu ametupatia nafasi ya uongozi, na kazi yetu ni kuunganisha watu wote wa taifa la Kenya kutoka jamii zote, kutoka dini zote, kutoka kaunti zote, kwa sababu umoja ni nguvu. Tuko pamoja jameni? Na nyinyi watu wa Embu, sawa sawa, mimi nawashukuru vile vile. Sasa mumenipatia muungwana mwingine mrefu. Huyu Ruku huyu. Wewe simama hapo Ruku. Huyu Ruku ambaye alikuwa mbunge wa kule Mbeere North, sasa yeye atakuwa waziri wa kusimamia public service na kusimamia NYS. Huyu muungwana anatosha ama hatoshi? Very good. Umepata endorsement ya raia, sasa wewe enda uanze kufanya kazi. Na leo vile vile nimefika hapa Kwa sababu ya Huduma Center. Mimi najua wengi wenu mmekuwa mkisafiri mpaka Embu, mnasafiri mpaka sehemu zingine kutafuta huduma ya serikali. Tumeweka hapa pesa milioni 100 ya kujenga hiyo Huduma Center na itakamilika ndani ya 4 months. Embu hoye! Embu hoye! Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Embu, si nyinyi mlinipatia kazi kwa kura zenu na kwa mapenzi ya Mungu, mkaniambia nipange mambo ya elimu, ninyoroshe mambo ya kilimo, nipange barabara, niunganishe stima, nijenge masoko. Si hiyo kazi mlinipatia? Si mtihani iko 2027? Kwani mnafikiri mimi nitasubaa nianguke mtihani? Mimi siwezi kuanguka mtihani nani? Sijui kama tunaelewana. Si nyinyi, si mumepatia MCA kazi, mumepatia mjumbe kazi, mumepatia senator kazi, mumepatia governor kazi, si na mimi mmenipatia? Si kila mtu afanye kazi jameni? Si nyinyi ndio mtatusahihisha 2027? Bas tuendelee na kazi namna hiyo. Tuko pamoja? Si nyinyi ndio mtaamua ama nani ataamua? Si ni nyinyi? Yule mtu amefanya kazi si anaendelea? Na yule mtu amezembea kazini si anaenda kuchunga ng'ombe? Sawa sawa, mambo ikae namna hiyo. Bas, kwa sababu ya masaa, wacha niite Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais.
Hey, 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 hey. Runyenjes soe. Murearo. Murearo renge. Mukenete buria twacererwa ibu President William Ruto. Mimi kwa sababu ya masaa, wacha nisiseme mambo mengi. Mumesikia ile amri rais ametoa ili mambo ya maendeleo hapa isongeshwe mbele. Kazi yangu ni kufuatilia hiyo miradi kwa niaba ya rais ikamilike haraka, ndio watu wapate manufaa haraka. Jambo la pili, tangu mchague Rais William Ruto, amewaambia mahali amefikisha kazi na ile imebaki atamaliza baadaye. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Namna hiyo. Sasa wewe Karemba, niko na marafiki wengi na simulisema profesa alikuja ile Harambee. Bas Jumatatu wewe ukuje kwa ofisi, si unajua mlango ya ofisi? Wewe ukuje ofisi, nitakusaidia milioni 5 ya hiyo watu yako ya boda boda. Twende naye. Ndio? Ya hiyo watu yako ya boda boda. Alafu mimi nataka hawa vijana wa Karurumo hawa Polytechnic, TTI. Sasa mimi nilikuja pale kuanzisha hiyo college, si ndio? I came there. Sasa hiyo huyu muungwana wenu alikuja akaniambia mnataka hostels. Sasa nimeapprove pesa ya kujenga hostels 580 ama hostel ya wanafunzi 580. Lakini hiyo haitoshi. So we will continue building more hostels, lakini hata nyinyi wananchi wa hapa mpange pange ndio hawa watoto wapate mahali pazuri pa kulala na kuishi. Si ndio? Na hiyo bus, niko na mtu anaitwa Kimani Ichung'wah hapa, nitamtuma na bus ya hiyo college. Atalete basi yenu kwa hiyo college. Ndio? Wapi huyo Ichung'wah? Huyu kijana huyu. Huyu kijana atalete bus. Nitamtuma na hiyo bus. Wacha nimuite mama wetu wa county, mama county, dakika moja, simama hapo. Ay. Mama wetu wa county. Wapi nduru? Fungulia hapa, simama hapo kando. Huyu
Asante sana. Thank you. Thank you, Mheshimiwa Rais, Kwa sababu ya kuja kwetu Embu, especially hapa Runyenjes. Na mimi kama Double N, kama Mama County, ningekuomba tu kwa heshima, kwa sababu tunajua hapa Embu County kuna kitu kinaitwa gender based violence. Kana gukora kwina mbara iribagwa atumia ikaribwa athuri wanasiana na nginyagia FGM, na kuomba tu president wetu utupatie rescue center utujengee. Naomba tu pesa ya kujenga rescue center ambayo itashughulikia gender based violence across Embu County. Number two, Your Excellency, kuna registration iliendelea ya Inua Jamii program. Atumia arĩa akũrũ a mĩaka 70 na kwambata na athuri nĩrenda kũmarĩrĩria tondũ marĩbagwa 2,000 wa mweri. President mongerere marĩbagwe 5,000 wa mweri magĩe kanyamu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mondege tuonaga. Wapi nduru ya Mondege jameni? Niko na MCA wetu hapa, engineer. Niko na wabunge wengi, niko na engineer Muriuki, niko na huyu mama Mary Mainge, niko na Veronica Maina, niko na Mporo Aburi, niko na viongozi wengi, niko na Betty Maina hapo, na sisi wote ni jeshi moja ya kuwafanyia kazi. Watu wa Runyenjes, mimi nitarudi hapa tena na mipango yenu mengine ya maendeleo. Nasema asante sana. Mungu awabariki, Mwathani amurathime. Mungu sana awabariki. Thank you and I love you, the people of Runyenjes. Thank you very much. Tutakamilisha hiyo barabara ikae sawa sawa. Alafu juzi nilikuwa na mkutano na Karinda huyu sasa nilikuwa na mkutano na Karinda pamoja na huyu mungwana Karemba, si ndio? Wakaniambia kuna barabara ingine mnataka inatoka Kevote kwenda Kivwe, alafu iteremke chini iende mpaka Manyatta. Na waliniambia ati nyinyi ndio mmewatuma. Mliwatuma ama kunipanga wananipanga hawa watu? Mliwatuma hiyo barabara ya Kevote kwenda Kivwe, alafu wapi? Mpaka Kithemo. Hiyo barabara iendelee namna hiyo. Bas, hiyo sijaweka kwa budget, nitaweka kwa budget inayofuata ndio nikuje niwajengee. Tumekubaliana ndugu zangu watu wa hapa Embu, watu wa Runyenjes, tumekubaliana. Mnasema tushirikiane, tufanye kazi. Muliniambia mambo mengine matatu lazima nitaje. Muliniambia nipange masomo ya watoto wetu iwe sawa sawa. Ni kweli ama si kweli? Na kwa hiyo mpango ya masomo ya watoto wetu, kwanza nimeajiri walimu 76,000 wapya kusaidia kusomesha watoto wetu. Na nimeweka funding model ambayo inaongeza pesa kwa mauniversities zetu. Tuhakikishe ya kwamba hakuna mtoto wa Kenya anabaki nyuma. Tumekubaliana jameni? Kitu ingine mliniambia niende nifukuze wakora na cartels kwa mambo ya kilimo ya kahawa. Si ndio? Kuna watu walikuwa wamehangaika huko na kufanya ukora mambo ya kahawa. Na kahawa ilikuwa imefika bei shilingi 50, shilingi 60, shilingi 70 kwa sababu ya ukora na mambo ambao watu wamejipanga huko. Sasa mimi nataka niwatangazie watu wa Embu. Mimi najua nyinyi ni watu wa bidii sana kwa kilimo ya kahawa. Na mimi nataka niwapongeze kwa zile kampuni na factory ambao wanalipa wakulima sawasawa, nyingi ziko hapa Embu County. Ile bei ya shilingi 70 sasa imefika 100, ingine 110, ingine 140, kwa sababu tumesema tuweke msimamo ya sawasawa na usimamizi wa sawasawa na tufukuze cartels, ndio hiyo kilimo ya kahawa iingize pesa kwa mifuko ya wakulima. Tuko pamoja Embu? Tuko pamoja?
Mnasema tushirikiane, tufanye hiyo kazi. Na ndio mimi nataka niwashukuru tena. Mumenipatia huyu kijana kutoka huku kwenu anaitwa Profesa Kithure Kindiki huyu. Huyu Profesa Kindiki anatosha ama hatoshi? Huyu profesa anatosha ama hatoshi? Na tumekubaliana na Profesa Kindiki ya kwamba sisi tutasimama pamoja tuunganishe taifa letu la Kenya, kwa sababu Mungu anajua ni kwa sababu gani tuko na jamii nyingi taifa letu la Kenya, na Mungu ametupatia nafasi ya uongozi, na kazi yetu ni kuunganisha watu wote wa taifa la Kenya kutoka jamii zote, kutoka dini zote, kutoka kaunti zote, kwa sababu umoja ni nguvu. Tuko pamoja jameni? Na nyinyi watu wa Embu, sawa sawa. Mimi nawashukuru vile vile. Sasa mumenipatia muungwana mwingine mrefu. Huyu Ruku huyu. Wewe simama hapo Ruku. Huyu Ruku ambaye alikuwa mbunge wa kule Mbeere North, sasa yeye atakuwa waziri wa kusimamia public service na kusimamia NYS. Huyu muungwana anatosha ama hatoshi? Very good. Umepata endorsement ya raia, sasa wewe enda uanze kufanya kazi. Na leo vile vile nimefika hapa kwa sababu ya Huduma Center. Mimi najua wengi wenu mmekuwa mkisafiri mpaka Embu, mnasafiri mpaka sehemu zingine kutafuta huduma ya serikali. Tumeweka hapa pesa milioni 100 ya kujenga hiyo Huduma Center na itakamilika ndani ya 4 months. Embu hoye! Embu hoye! Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Embu, si nyinyi mlinipatia kazi kwa kura zenu na kwa mapenzi ya Mungu, mkaniambia nipange mambo ya elimu, ninyoroshe mambo ya kilimo, nipange barabara, niunganishe stima, nijenge masoko. Si hiyo kazi mlinipatia? Si mtihani iko 2027? Kwani mnafikiri mimi nitasubaa nianguke mtihani? Mimi siwezi kuanguka mtihani nani? Sijui kama tunaelewana. Si nyinyi, si mumepatia MCA kazi, mumepatia mjumbe kazi, mumepatia senator kazi, mumepatia governor kazi, si na mimi mmenipatia? Si kila mtu afanye kazi jameni? Si nyinyi ndio mtatusahihisha 2027? Bas tuendelee na kazi namna hiyo. Tuko pamoja? Si nyinyi ndio mtaamua ama nani ataamua? Si ni nyinyi? Yule mtu amefanya kazi si anaendelea? Na yule mtu amezembea kazini si anaenda kuchunga ng'ombe? Sawa sawa, mambo ikae namna hiyo. Bas, kwa sababu ya masaa, wacha niite Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais.
Hey, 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 hey. Runyenjes soe. Murearo. Murearo rĩngĩ. Mukenete buria twacererwa ibu President William Ruto. Mimi kwa sababu ya masaa, wacha nisiseme mambo mengi. Mumesikia ile amri rais ametoa ili mambo ya maendeleo hapa isongeshwe mbele. Kazi yangu ni kufuatilia hiyo miradi kwa niaba ya rais ikamilike haraka, ndio watu wapate manufaa haraka. Jambo la pili, tangu mchague Rais William Ruto, amewaambia mahali amefikisha kazi na ile imebaki atamaliza baadaye. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Namna hiyo. Sasa wewe Karemba, niko na marafiki wengi. Na simulisema profesa alikuja ile Harambee. Bas Jumatatu wewe ukuje kwa ofisi, si unajua mlango ya ofisi?
Wewe ukuje ofisi nitakusaidia milioni 5 ya hiyo watu yako ya bodaboda. Ende naye. Ndio? Ya hiyo watu yako ya bodaboda. Alafu mimi nataka hawa vijana wa Karurumo hawa Polytechnic, TTI. Sasa mimi nilikuja pale kuanzisha hiyo college, si ndio? I came there. Sasa hiyo huyu muungwana wenu alikuja akaniambia mnataka hostels. Sasa nimeapprove pesa ya kujenga hostels 580 ama hostel ya wanafunzi 580. Lakini hiyo haitoshi. So we will continue building more hostels, lakini hata nyinyi wananchi wa hapa mpange pange ndio hawa watoto wapate mahali pazuri pa kulala na kuishi. Si ndio? Na hiyo bus niko na mtu anaitwa Kimani Ichung'wah hapa, nitamtuma na bus ya hiyo college, atalete basi yenu kwa hiyo college. Ndio? Wapi huyo Ichung'wah? Huyu kijana huyu. Huyu kijana atalete bus. Nitamtuma na hiyo bus. Wacha nimuite mama wetu wa county, mama county, dakika moja, simama hapo. Ay, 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 ay. Mama wetu wa county. Wapi nduru? Fungulia hapa, simama hapo kando. Huyu
Asante sana. Thank you. Thank you Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kuja kwetu Embu, especially hapa Runyenjes. Na mimi kama Double N, kama Mama County, ningekuomba tu kwa heshima, kwa sababu tunajua hapa Embu County kuna kitu kinaitwa gender based violence. Kana gukora kwina mbara iribagwa atumia ikaribwa athuri wanasiana na nginyagia FGM, na kuomba tu president wetu utupatie rescue center utujenge. Naomba tu pesa ya kujenga rescue center ambayo itashughulikia gender based violence across Embu County. Number two, Your Excellency, kuna registration iliendelea ya Inua Jamii program. Atumia arĩa akũrũ a mĩaka 70 na kwambata na athuri nĩrenda kũmarĩrĩria tondũ marĩhagwa 2,000 wa mweri. President mongerere marĩhagwe 5,000 wa mweri magĩe kanyamu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mondege tuonaga. Wapi nduru ya Mondege jameni? Niko na MCA wetu hapa, engineer. Niko na wabunge wengi, niko na engineer Muriuki, niko na huyu mama Mary Mainge, niko na Veronica Maina, niko na Mporo Aburi, niko na viongozi wengi, niko na Betty Maina hapo, na sisi wote ni jeshi moja ya kuwafanyia kazi. Watu wa Runyenjes, mimi nitarudi hapa tena na mipango yenu mengine ya maendeleo. Nasema asante sana. Mungu awabariki, Mwathani amurathime. Mungu sana awabariki. Thank you and I love you, the people of Runyenjes. Thank you very much. Tutakamilisha hiyo barabara ikae sawa sawa. Alafu juzi nilikuwa na mkutano na Karinda huyu. Sasa nilikuwa na mkutano na Karinda pamoja na huyu muungwana Karemba, si ndio? Wakaniambia kuna barabara ingine mnataka inatoka Kevote kwenda Kivwe, alafu iteremke chini iende mpaka Manyatta. Na waliniambia ati nyinyi ndio mmewatuma. Mliwatuma ama kunipanga wananipanga hawa watu? Mliwatuma hiyo barabara ya Kevote kwenda Kivwe, alafu wapi? Mpaka Kithemo. Hiyo barabara iendelee namna hiyo. Bas, hiyo sijaweka kwa budget, nitaweka kwa budget inayofuata ndio nikuje niwajengee. Tumekubaliana ndugu zangu watu wa hapa Embu, watu wa Runyenjes, tumekubaliana. Mnasema tushirikiane, tufanye kazi.
Muliniambia mambo mengine matatu lazima nitaje. Muliniambia nipange masomo ya watoto wetu iwe sawa sawa. Ni kweli ama si kweli? Na kwa hiyo mpango ya masomo ya watoto wetu, kwanza nimeajiri walimu 76,000 wapya kusaidia kusomesha watoto wetu. Na nimeweka funding model ambayo inaongeza pesa kwa ma-universities zetu, tuhakikishe ya kwamba hakuna mtoto wa Kenya anabaki nyuma. Tumekubaliana jameni? Kitu ingine mliniambia niende nifukuze wakora na cartels kwa mambo ya kilimo ya kahawa, si ndio? Kuna watu walikuwa wamehangaika huko na kufanya ukora mambo ya kahawa, na kahawa ilikuwa imefika bei shilingi 50, shilingi 60, shilingi 70 kwa sababu ya ukora na mambo ambao watu wamejipanga huko. Sasa mimi nataka niwatangazie watu wa Embu. Mimi najua nyinyi ni watu wa bidii sana kwa kilimo ya kahawa, na mimi nataka niwapongeze kwa zile kampuni na factory ambao wanalipa wakulima sawasawa, nyingi ziko hapa Embu County. Ile bei ya shilingi 70 sasa imefika 100, ingine 110, ingine 140, kwa sababu tumesema tuweke msimamo ya sawasawa na usimamizi wa sawasawa na tufukuze cartels, ndio hiyo kilimo ya kahawa iingize pesa kwa mifuko ya wakulima. Tuko pamoja Embu? Tuko pamoja? Mnasema tushirikiane, tufanye hiyo kazi. Na ndio mimi nataka niwashukuru tena. Mumenipatia huyu kijana kutoka huku kwenu anaitwa Profesa Kithure Kindiki huyu. Huyu Profesa Kindiki anatosha ama hatoshi? Huyu profesa anatosha ama hatoshi? Na tumekubaliana na Profesa Kindiki ya kwamba sisi tutasimama pamoja tuunganishe taifa letu la Kenya, kwa sababu Mungu anajua ni kwa sababu gani tuko na jamii nyingi taifa letu la Kenya, na Mungu ametupatia nafasi ya uongozi, na kazi yetu ni kuunganisha watu wote wa taifa la Kenya kutoka jamii zote, kutoka dini zote, kutoka kaunti zote, kwa sababu umoja ni nguvu. Tuko pamoja jameni? Na nyinyi watu wa Embu, sawa sawa. Mimi nawashukuru vile vile. Sasa mumenipatia muungwana mwingine mrefu. Huyu Ruku huyu. Wewe simama hapo Ruku. Huyu Ruku ambaye alikuwa mbunge wa kule Mbeere North, sasa yeye atakuwa waziri wa kusimamia public service na kusimamia NYS. Huyu muungwana anatosha ama hatoshi? Very good. Umepata endorsement ya raia, sasa wewe enda uanze kufanya kazi. Na leo vile vile nimefika hapa kwa sababu ya Huduma Center. Mimi najua wengi wenu mmekuwa mkisafiri mpaka Embu, mnasafiri mpaka sehemu zingine kutafuta huduma ya serikali. Tumeweka hapa pesa milioni 100 ya kujenga hiyo Huduma Center na itakamilika ndani ya 4 months. Embu hoye! Embu hoye! Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Embu, si nyinyi mlinipatia kazi kwa kura zenu na kwa mapenzi ya Mungu, mkaniambia nipange mambo ya elimu, ninyoroshe mambo ya kilimo, nipange barabara, niunganishe stima, nijenge masoko. Si hiyo kazi mlinipatia? Si mtihani iko 2027? Kwani mnafikiri mimi nitasubaa nianguke mtihani? Mimi siwezi kuanguka mtihani nani? Sijui kama tunaelewana. Si nyinyi, si mumepatia MCA kazi, mumepatia mjumbe kazi, mumepatia senator kazi, mumepatia governor kazi, si na mimi mmenipatia? Si kila mtu afanye kazi jameni?
Si nyinyi ndio mtatusahihisha 2027? Bas tuendelee na kazi namna hiyo. Tuko pamoja? Si nyinyi ndio mtaamua ama nani ataamua? Si ni nyinyi? Yule mtu amefanya kazi si anaendelea? Na ule mtu amezembea kazini si anaenda kuchunga ng'ombe? Sawa sawa, mambo ikae namna hiyo. Bas, kwa sababu ya masaa, wacha niite Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais.
Hey, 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 hey. Runyenjes soe. Murearo. Murearo renge. Mukenete buria twacererwa ibu President William Ruto. Mimi kwa sababu ya masaa, wacha nisiseme mambo mengi. Mumesikia ile amri rais ametoa ili mambo ya maendeleo hapa isongeshwe mbele. Kazi yangu ni kufuatilia hiyo miradi kwa niaba ya rais ikamilike haraka, ndio watu wapate manufaa haraka. Jambo la pili, tangu mchague Rais William Ruto, amewaambia mahali amefikisha kazi na ile imebaki atamaliza baadaye. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Namna hiyo. Sasa wewe Karemba, niko na marafiki wengi. Na simulisema profesa alikuja ile Harambee. Bas Jumatatu wewe ukuje kwa ofisi, si unajua mlango ya ofisi? Wewe ukuje ofisi, nitakusaidia milioni 5 ya hiyo watu yako ya boda boda. Twende naye. Ndio? Ya hiyo watu yako ya boda boda. Alafu mimi nataka hawa vijana wa Karurumo hawa Polytechnic, TTI. Sasa mimi nilikuja pale kuanzisha hiyo college, si ndio? I came there. Sasa hiyo huyu muungwana wenu alikuja akaniambia mnataka hostels. Sasa nimeapprove pesa ya kujenga hostels 580 ama hostel ya wanafunzi 580. Lakini hiyo haitoshi. So we will continue building more hostels, lakini hata nyinyi wananchi wa hapa mpange pange ndio hawa watoto wapate mahali pazuri pa kulala na kuishi. Si ndio? Na hiyo bus, niko na mtu anaitwa Kimani Ichung'wah hapa, nitamtuma na bus ya hiyo college. Atalete basi yenu kwa hiyo college. Ndio? Wapi huyo Ichung'wah? Huyu kijana huyu. Huyu kijana atalete bus. Nitamtuma na hiyo bus. Wacha nimuite mama wetu wa county, mama county, dakika moja, simama hapo. Ay. Mama wetu wa county. Wapi nduru? Fungulia hapa, simama hapo kando. Huyu
Asante sana. Thank you. Thank you Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kuja kwetu Embu, especially hapa Runyenjes. Na mimi kama Double N, kama Mama County, ningekuomba tu kwa heshima, kwa sababu tunajua hapa Embu County kuna kitu kinaitwa gender based violence. Kana gukora kwina mbara iribagwa atumia ikaribwa athuri wanasiana na nginyagia FGM, na kuomba tu president wetu utupatie rescue center utujenge. Naomba tu pesa ya kujenga rescue center ambayo itashughulikia gender based violence across Embu County. Number 2, Your Excellency, kuna registration iliendelea ya Inua Jamii program. Atumia arĩa akũrũ a mĩaka 70 na kwambata na athuri nĩrenda kũmarĩrĩria tondũ marĩhagwo 2,000 wa mweri. President mongerere marĩhagwo 5,000 wa mweri magĩe kanyamu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mondege tuonaga. Wapi nduru ya Mondege jameni? Niko na MCA wetu hapa, engineer. Niko na wabunge wengi, niko na engineer Muriuki, niko na huyu mama Mary Mainge, niko na Veronica Maina, niko na Mporo Aburi, niko na viongozi wengi, niko na Betty Maina hapo, na sisi wote ni jeshi moja ya kuwafanyia kazi. Watu wa Runyenjes, mimi nitarudi hapa tena na mipango yenu mengine ya maendeleo. Nasema asante sana. Mungu awabariki, Mwathani amurathime. Mungu sana awabariki. Thank you and I love you, the people of Runyenjes. Thank you very much.